Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, leo ninaomba nizungumze maneno machache ambayo yanahusiana hasa na mwenendo wa kisiasa nchini Tanzania, na nipende kusema kwamba tangu alipoingia Mheshimiwa mtukufu Rais Samia Hassan Suluhu, kuna mambo mengi ambayo yanakuwa hayafurahishi kama ilivyokuwa kwa nyuma kwa wengine, lakini kwa upande wake yeye imekuwa ngumu sana kupata njia ambayo ni sahihi ya kuyazungumzia na kumfanya yeye afurahie vile ambavyo tumemzungumzia, au tuseme sio afurahie, asione uadui, asione dharau, asione attack, asione kuvunjia heshima, bali aone watu ambao wanapenda mabadiliko, masahihisho ya mambo mbalimbali nchini kwa lengo la kusaidia nchi yetu kwa heshima yake, kwa lengo la kusaidia wananchi kwa mstakabali wao, na pia kwa lengo la kumsaidia yeye mafanikio yake na legacy yake. Nimekaa muda mrefu sana nikitafakari njia njema ya kuweza kucommunicate na mtu akajua unaongea kutoka moyoni kabisa na ulichokiongea una nia njema kwa ajili yako wewe unayezungumza, kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya huyu ambaye unazungumza naye. Sasa mimi naomba leo nizungumze mambo machache sana kwa Rais Samia Hassan Suluhu. Mheshimiwa Rais, kuna wakati ulisema unapochagua au kuteua watu wakikuzingua na wewe utawazingua. Sasa mama, kuna kitu kimoja ambacho uliongezea hapo kwamba wananchi wakizingua utawazingua. Na je, sasa wewe ukiwazingua wafanye nini? Mama, to be honest with you, pamoja na kukutakia mema sana, pamoja na kukushukuru sana kwa yale mazuri ambayo unafanya na jitihada yoyote ile unayofanya kusaidia Tanzania, mama, ujue unazingua kwenye mambo mengine, ujue unazingua kweli, au aidha ni hujashtuka, au kuna watu wanakupotosha, au we mwenyewe nashindwa kuelewa. Mimi nimechanganyikiwa, to be honest, kushindwa kuelewa ni kwa nini hasa, ni kwa nini hasa ufikie kiasi cha kutuzingua kiasi hichi. Labda nizungumzie eneo moja, Mheshimiwa Rais, mtukufu Rais, na nasema mtukufu Rais kwa sababu nafasi ya urais ni nafasi ya ukuhani. Kama ni bahati nasibu, probability ya kuweza kuwa amongst Watanzania milioni 70 wanaokuwepo katika generation mbalimbali, katika jinsia mbalimbali, katika makabila mbalimbali, unakuwa wewe ndio unayeangukiwa na urais. Maana sisemi kwamba hata unajitokeza kuwa rais, unaangukiwa na urais kwa sababu unaweza ukajitokeza na usipate. Si jambo dogo, wala si jambo la kujichukulia mzaha hata kidogo, wala si jambo la kuacha watu wengine wa kuyumbisha uyumbishe na kupangia pangia vitu, kujifanya ni washauri hata kidogo. Ni jambo la kumtafuta sana Mungu kwa maombi na tafakari na kufanya yale ambayo katika kila mwanadamu amewekewa kwenye DNA yake, mambo ambayo ni mema, mambo ya utukufu, mambo ambayo hata Mungu mwenyewe akikutazama anaona unafanya hayo kwa niaba yake. Mheshimiwa Rais, Tanzania ina watu wengi sana, na hata chama chako cha Mapinduzi kina watu wengi sana, watu wa heshima sana, watu wenye upeo sana, wenye uelewa sana. Mama, kwa nini? Kwa nini uteue jangili wa aina yoyote, hata kama ni wa namna gani, hata kama Furahishwa na lugha yake, kama unafurahishwa na sauti yake, kama unafurahishwa na sura yake, lakini ni jangili. Lakini ni mtu ambaye hana tabia ya kuthamini wengine. Lakini ni mtu ambaye hana tabia ya utu kwa wengine. Ni mtu mwenye fitina katika maneno yake, mwenye husuda, mwenye dharau, mwenye kupenda kudhalilisha wengine. Tena watu ambao, Mheshimiwa Rais, wako kukusaidia wewe, watu ambao uliwathamini, ndio maana ukaamua kuwafanya wasaidizi wako, lakini unamteua mtu ambaye anawadhalilisha, anawadogodesha, anajiona kwamba hata kama hana nafasi, anajiona kwamba nafasi uliompa basi umempa nafasi ya kukanyaga wengine vichwani, umempa nafasi ya kudharau wengine. Mheshimiwa Rais, unapofanya hivyo Mheshimiwa Rais, na pengine ni kwa sababu ya kuwa na mambo mengi sana, pengine hilo hujawahi kuliangalia, ina maana wewe ndiye personally unafanya yale mambo, ila tu umemtuma mwingine kufanya kwa niaba yako. Unapomteua mtu anapodharau wengine, anapodogodesha wengine, anapodhalilisha wengine utu wao, anapo act out of decorum, kwa sababu hata kama mtu amekosea, Mheshimiwa Rais, kwa mtu ambaye anajali utu, dignity ya mtu, atamuita ofisini, atafunga mlango, hata mtu mwingine asisikie. Ndivyo ambavyo hata mazingira ambayo nimekulia nchini Marekani kwa miaka karibu 20 na kadhaa, nimeona utamaduni wa watu wanyenyekevu. Hata kama ni mtu tajiri namna gani, CEO, kama ni mtu ambaye ana utu, mfanyakazi wake akikosa jambo, hata kama amefanya kosa kubwa namna gani la kutia hasara ya kubwa namna gani, atamuita ofisini. Kama anazungumza tu masuala ya kawaida ya kifamilia, mnaendeleaje na nini, ataacha mlango wazi. Lakini kama anataka kumsema kwa jambo fulani, kama anataka kumwadhibu kwa jambo fulani, atafunga mlango ili asitokee mtu mwingine yule yoyote asikie kile ambacho anasema naye. Lakini Mheshimiwa Rais, unateua mtu ambaye anaita watu hadharani, tena watu ambao in every sense of imagination wamemzidi either umri, wamemzidi hata kwa nafasi yao, kwa experience na kwa kila kitu, na kwa heshima anawaita, anawaambia kimbia, anawaita kama anaita mbwa. Mheshimiwa Rais, once you put a person like that, it means they are actually doing it on your behalf. Ndio tafsiri yake, hakuna tafsiri nyingine. Mheshimiwa Rais, umemteua Paul Makonda. Alivyokuwa katibu mwenezi wa CCM, watu wanaweza kusema mtasema nini, ni chama cha CCM kinawahusu nini? Lakini unamteua kuwa katibu mkuu mwenezi wa CCM, anadhalilisha viongozi ambao ni wa jumla jumla, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wanawatumikia wananchi wote, anawadhalilisha, anataka umaarufu. Na Mheshimiwa Rais, usije ukafikiria kwa sababu mtu Tanzania, hata kama mtu anaimba upumbavu atajaza watu. Tanzania, hata kama mtu anahubiri uongo na utapeli na ushetani na hadaa, atajaza watu, kwa sababu watu wako desperate. Tanzania, kama mtu akiweka facade, akiweka ulahai fulani katika muonekano kwamba ana muonekano wa kusaidia watu, atajaza watu. Hata mganga wa kienyeji, Mheshimiwa Rais, Tanzania atajaza watu. That is not a criteria. Hiyo sio kigezo cha kufikiria kwamba mtu ni mtu ambaye anatakiwa kupewa nafasi ya uongozi wa umma. Uongozi wa umma kwa maana mtu ambaye atadeal na watu wengine. Mtu ambaye ni insubordinate. Angelikuwa na uwezo hata wa kukuruka wewe kichwa chako, aweze kukupangia mambo, angefanya hivyo. Lakini wewe ukiweza kuweka mtu yoyote kwenye nafasi ambaye labda yeye ni watatu au wanne au watano huko chini, juu yake umeweka wengine wakubwa, akawaruka, akakusikiliza wewe tu basi, akawaruka wale wote ambao wako juu yake kimadaraka, hiyo ni ishara ya kuonyesha ni subordinate.
Sio mtu mwenye maadili, sio mtu mwenye heshima. Angekuwa na uwezo hata wewe angekuruka. Ni kwa sababu anajua wewe ni final, kwa hiyo hutaweza kumvumilia akifanya kitu cha kijinga namna hiyo. Lakini mara nyingi watu ambao sign ya kuonyesha mtu ambaye ni insubordinate, mtu ambaye ni wa ovyo sana, siku zote kama akipewa uteuzi na mtu mwenye madaraka makubwa, iwe ni kwenye kampuni, let's say ameteuliwa kuwa project manager kwenye kampuni au engineer kwenye kampuni, na kuna wengine ambao ni assistant directors or whoever they are. Akishajua wewe wa juu kuliko wote, CEO ndio ule mchagua, atawadharau wote, atajifanya kukulaghai, atajifanya kukulaghai wewe, akatumia mgongo wako kwamba yeye ana act on your behalf. Kwa hiyo kama ni mpuuzi fulani yuko chini ya waziri, yuko chini ya waziri mkuu, yuko chini ya makatibu, ata jump over their heads na kuanza kuwadhalilisha, kuwapangia, akijifanya kwamba wewe ndio umemtuma. Mtu wa namna hiyo outright hafai. Mheshimiwa Rais, kwa nini unatuzingua? Mheshimiwa Rais, kwa nini unatuzingua? Why? Na vile vile mtu ambaye ana record mpaka mataifa ambaye yana majasusi, yana vyombo vya hali ya juu sana vya upelelezi, wanakuambia kwamba amehusika katika mauaji. Hata watu wa nchini wanakuambia amehusika katika kunyang'anya, amehusika katika kuingia katika private television station na mitutu ya bunduki kulazimisha program fulani kuwa aired. Mtu wa namna hii, Mheshimiwa Rais, what do you want to do with him? Unataka kufanya nini na yeye? Inawezekana wewe unaona huruma, but principles za kiutawala na uongozi, Mheshimiwa Rais, hazitaki hiyo kind ya huruma ya namna hiyo. Unapochagua mhalifu, unapochagua mtu mwenye tabia mbaya, ina maana kila analolifanya anafanya on your behalf, au kama sio on your behalf, then una maana una endorse ile tabia yake mbaya. Na kwa maana nyingine mbaya zaidi ni kwa una maana wewe unakubaliana na yale aliyo nayo kwenye rekodi zake, na kwenye akili yake utakuwa unamwambia afanye tena, well done. Kama aliua auue tena, kama alidhalilisha adhalilishe tena, kama alionyesha dharau aonyeshe tena dharau. Sasa kuna sababu gani ya wewe kuwa kiongozi mwenye unyenyekevu, ya wewe kuwa kiongozi mwenye utu, ya wewe kuwa kiongozi mwenye kusikiliza na mwenye kusaidia wengine, mwenye upole, alafu unaweka mtu wa ovyo anadhalilisha watu wako? Hata basi angekuwa anadhalilisha wananchi, anadhalilisha watu wako, the people who are actually helping your government to function, anawadhalilisha. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusema, Mheshimiwa Rais, people like this, they will never change. Mtu mwenye tabia ya kiburi, kiburi cha uzima, hawezi badilika. Kuna msemo unaosema, actually it's a saying, ni msemo ambao nimesema kwa mara ya kwanza mimi, that if you take a zebra, the waters in the ocean will not suffice to wash away his stripes. Kwamba maji ya bahari zote duniani hayatoshi kuosha milia ya pundamilia akaweza kutakata na milia hiyo ikaisha. Ataendelea kuwa punda. Ataendelea kuwa punda. Mheshimiwa Rais, Tanzania ina watu wengi sana. Tanzania ina viongozi na watu wengi sana ambao wana potential. Hata CCM yenyewe ina watu wengi sana wenye potential. Mojawapo ya kosa kubwa sana la mtangulizi wako Lilikuwa ni kubeba watu, wakati yeye mwenyewe hakuna aliyembeba. Kubeba watu, kubeba majangili, kubeba watu ambao ni mascavenger, kubeba watu ambao ni greedy. Ukimwona mtu ambaye anafurahia kuiba kura, ukimwona mtu ambaye anafurahia kuiba kura, ukimwona mtu ambaye anafurahia kupewa uongozi pasipo yeye kuchaguliwa na kustahili, huyo hatakuwa mwadilifu kwa lolote, na utapata naye shida sana. Kama wewe ndio umemsaidia kuiba hizo kura, kama wewe ndio umemsaidia kupata uongozi pasipo kustahili, utapata naye taabu sana. There is no shortcut in integrity. Nakumbuka nitoe mfano huu na kumaliza. Wakati nikisoma Azania miaka ya nyuma, nilikuwa makamu mwenyekiti wa shule ya Azania miaka ya 90. Baadaye nilipomaliza muda wangu nikaran kuwa katibu wa shule. Nikaran na kijana mmoja, na namtaja ili muweze kujua ninachokisema ni cha ukweli. Kijana mmoja ambaye ni mdogo wake ndugu Kasesela, anaitwa Jonathan Kasesela, Jonathan Baraka Kasesela. Huyu kijana nilivyogombea naye, akagombea ukatibu na mimi nikagombea ukatibu, lakini akanishinda kwa kura. Nilijuaje kwamba amenishinda? Mimi nilikuwa makamu mwenyekiti, kwa hiyo kwenye kuhesabu kura nilikuwa one of the leaders pamoja na walimu tunahesabu kura. Nikaona kabisa mimi nimeshindwa. Yule Jonathan Baraka Kasesela alikuwa anajiita Jobaka kama jina la kifupisho cha majina yake yote matatu, Jobaka. Alinishinda ingawa kwa kura chache, lakini alinishinda. Guess what? Walimu walitaka kubadilisha because they waliniona kwamba niko responsible. Na pengine ni kweli, kwa sababu wanafunzi mara zote wanachagua mtu ambaye wanajua kwamba yuko reservoir kama wao, yani yuko tu hivi, yani ni mtu ambaye atakuwa mwenzao, yani hawezi kuhakikisha mambo yanaenda sawa na vitu kama hivyo. You understand, mnaelewa mazingira ya shule. Kwa hiyo mimi sikujuta, niliona ni somehow compliment kwamba alinishinda. Walimu wakataka waniweke kwa nguvu kwa sababu walikuwa wananifahamu ni mtu wa namna gani. Niliwagomea. Kwanza kabisa niliwagomea kwa sababu huyo Baraka alikuwa very brilliant young man na nilimfahamu. Ni kijana ambaye wakati huo wa miaka 90 baba yake alikuwa na uwezo, nafikiri walikuwa na access na magazeti, wakati mwingine anakuja na Newsweek, Times Magazine na nini. Ni mtu ambaye alikuwa up to date. Kwa hiyo nilikuwa na admire kwamba ni kijana mwenye uwezo, anaweza kujifunza mambo na nini, kwa hiyo ataweza kuwa kiongozi mzuri. Nikasema I will never allow walimu wabadilishe jina lake waniweke mimi. So kwa sababu nilikuwa najiona inferior, alikuwa ni haki yake, ameshinda. I refused. I refused kwa sababu ya integrity, kwamba siwezi kukubali kupokea uongozi ambao najua sijashinda. Kama utaratibu ulikuwa ni kupiga kura, we stick to the procedure. Walipiga kura wanafunzi wakanishinda. Amini, akanishinda mwenzangu. Nilisema waache hivyo hivyo, na nikawaambia walimu kama akiwa mtu mbaya nilaumuni mimi, but leave him, ameshinda. Another example I can give to you, Madam President and the fellow Tanzanians, integrity, it is inborn. Moyo wa haki, moyo wa haki na kutaka ukweli ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Ndio maana nimesema punda ukitumia maji ya bahari zote duniani ukitaka kumuosha milia yake iishe, haitaisha. Kama mtu ana kiburi cha uzima amezaliwa nacho, hatabadilika. Kama mtu anapenda kujiona yeye ni bora, anapenda kudhalilisha wengine, anapenda kutweza wengine, ana tabia ya unarcissism, it will never be washed away from his self, from himself. Na narcissism haiwezi kuisha. Kiburi cha uzima hakiwezi kuisha. So, kwa nini niseme mambo mengine ni inborn? Ndugu zangu wa Tanzania, nilivyokuwa mtoto mdogo, tulivyokuwa tunafundishwa mafundisho ya katekisimu na First Communion, Nilikuwa nikienda kanisani ambako ni karibu na eneo la soko. Nilikuwa nikienda kanisani ambako ni karibu na eneo la soko. Hapo nilikuwa mtoto wa miaka 12, 11. Sasa siku moja nilivyokuwa nimetoka katika mafundisho ya komunyo ya kwanza, Roman Catholic wana mafundisho ya komunyo ya kwanza and then kipaimara naita nani, confirmation. Sasa mimi nilivyokuwa kwenye mafundisho ya komunyo ya kwanza, nimetoka kanisani kwenye mafundisho, nikapita barabara ya kutoka kanisani ili kuelekea nyumbani, inapita katikati ya ambapo soko lipo. Lakini hiyo siku haikuwa siku ya soko. Hilo soko linakuwaga busy sana, wamama wengi sana wanaleta vitu vyao na kuuza mazao, nini, kazi zao za mikono kama sweta, whatever it is, na vitu vingine vingi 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 vingi. Kwa hiyo ile eneo ni eneo lenye watu, lenye activity nyingi sana, kwa hiyo linakuwa na mavumbi na nini wanapokuwa wameweka vitu vyao na nini. Sasa siku hiyo nimetoka mafundisho kama mtoto, nikawa nacheza cheza pale kidogo pale eneo la soko kabla ya sijaelekea njia ya kuelekea nyumbani. Sasa katika kucheza kwangu nikaona kitambaa kama cha wabibi wazee wanavyofunga vichwani au wamama wanavyofunga vichwani. Ndani ya hicho kitambaa nilivyokifungua, I will never forget this until I die. Sitasahau mpaka siku ya kufa. Na ni jambo ambalo nalijivunia kwa sababu ni bora nijivunie jambo jema kuliko nijivunie uovu. Nilikuwa miaka 11 kuelekea miaka 12. Sasa nilikuta kitambaa cha mbibi mzee kimefungwa, maana wabibi walikuwa wanapenda kufunga pesa kwenye kitambaa alafu anaingiza kwenye maziwa. Sasa nikakuta kitambaa kimefungwa alafu kimepata vumbi sana, almost kimekuwa the same color na vumbi. Kwa hiyo hutaweza kutofautisha either hiki ni vumbi au ni kitambaa. Kwa hiyo ndio maana kilikuwa camouflaged, hakikuonekana na watu waliokuwa wanapita pita. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nacheza, I don't know ni kwa sababu gani, lakini nilikiona mimi, nikakifungua nikakuta pesa ndani ya kile kitambaa kilichojaa vumbi. Ungedhani kwamba ningefurahi, lakini kwa haraka haraka moyo wangu ukanipa picha ya mbibi aliyekuja siku hiyo kuuza labda miwa, labda ndizi zake, labda machungwa, labda sweta aliyoifuma kwa wiki 2 au wiki 3, akaweka kitambaa, hela ndani ya kitambaa, akakiweka labda pengine ili baadaye akishamaliza mauzo yake anunue labda sukari, anunue labda majani ya chai, anunue hiki chochote, labda mafuta ya kupikia, apeleke nyumbani. Au anaweza kuwa mbibi, anaweza kawa alikuwa ni mama tu. Nikavuta hiyo picha. Nilikuwa na miaka 11 kuelekea 12. Badala ya kufurahia ile pesa niliyoiokota nikaanza kulia. Nilijisikia vibaya sana, nilijisikia uchungu kwa sababu kulikuwa hamna uwezekano wa kumtafuta yule bibi na kumpa hela yake, au yule mama yoyote yule ambaye alikuwa aidha mbibi au mama. Kwa vyovyote vile hakuwa mwanaume, kwa sababu hakuna wanaume wanaofunga pesa kwenye vitambaa. Atakuwa alikuwa ni mama au ni mbibi. Ilikuwa ni sio siku ya soko, labda pengine siku 3 4 ngapi zimeshapita. Ni watu maelfu na maelfu wanaotumia hiyo soko, kwa hiyo sio rahisi kumpata mwenye nacho. Lakini hamu yangu kubwa ilikuwa ningempata huyo bibi, ningempata huyo bibi. Mpaka leo ni miaka karibu 40 imepita. To be exactly ni about 39 years tangu hilo tukio. Mpaka leo sitasahau. Mpaka leo sitasahau. And that is inborn integrity. Kiharaka haraka tu kawaida mtu angefurahi, oh, nimeokota pesa, nimeokota pesa. I didn't. Na kama nasema uongo mbele za Mungu anihukumu na nisije nikatubu pembeni niseme niliwadanganya watu. I cried. Nikachukua ile hela nikampa mama. I don't know what she did with it, lakini nilimwambia mama, I don't want this money.
Hali kadhalika na mtu ambaye anadhani kwamba siku zote ni kukimbilia kutafuta opportunity ya juu kabisa. Akiteuliwa na rais basi hata mheshimu yeyote yule mwingine, ni rais peke yake. Akiteuliwa na rais hatajali kwamba huyu ni waziri mkuu, huyu ni nani, huyu ni katibu mkuu, huyu ni nani. Atakuwa anataka kuamrisha na kudhalilisha kila mtu. Akiteuliwa na waziri mkuu, basi wote walioko chini ya waziri mkuu, hata kama wako juu yake mno, atawaruka vichwa wote. Mtu wa namna hiyo, Mheshimiwa Rais, you don't have anything to do with him. Ni jangili tu. Nimalize kwa kusema, Mheshimiwa Rais, your legacy matters more. Na ukuhani wako uliopewa na Mungu wa kutenda mema, usiishie tu kwenye yale unayotenda mwenyewe in a personal level. Uishie kwa wale watu wote unaowateua. You have a big pool to get from. Hakikisha ni watu ambao ni wanyenyekevu, waadilifu, wenye kujali wengine, wenye teamwork, wasio na fitina na kutaka kufanya wengine waonekane matakataka, ila yeye ndio wa maana. That's all I wanted to say for today.